Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na Lukamba. Mama Dangote pamoja na Lukamba. Lukamba bana hapa ameweza kuposti video kwenye Insta story yake, na Mama Dangote pia akawa amezichukua zile videos zikimuonyesha Lukamba anatoa taarifa kwa watu muweze kujua nini kinachoendelea kwa sasa kati ya Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte. Muweze kujua kinachoendelea kati ya wawili hawa, Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambazo kaweza kuziposti Lukamba, afu Mama Dangote pia akazichukua.
Habari za burudani. Yale mapenzi yaliyotamba sana nchini Tanzania sasa yafika kikomo. Mama huyo wa star wa muziki wa kizazi kipya cha Bongo Flava, Mama Dangote achwa solemba. Ni pale baada ya kuingia misukosuko na penzi lake pamoja yeye na Anko Shamte, anko mmoja Tanzania nzima. Habari kamili. Yasemekana kila mtu amefuta picha zake Instagram na penzi halipo tena. Habari kwa ufupi.
Kama utaangalia video hapa unaona Lukamba anasema kwamba anaripoti, anatoa taarifa habari kwamba aliyekuwa mpenzi na mme wa mama wa star, yani Uncle Shamte, ameachana na Mama Dangote. Hizi stories zipo sana wanaongeongea, lakini sidhani kama kweli Lukamba na wewe unaweza kufikia mpaka hatua kumvunjia mama heshima kiasi hicho cha kuandika taarifa za hivyo kwamba aliyekuwa mme wa mama wa superstar Diamond Platnumz, Mama Dangote na mume wake wameachana, na imefikia hatua mpaka wamefuta baadhi ya picha ambazo walikuwa wamepiga kwa pamoja, unajua zile. Lakini imepita kwenye page ya Uncle Shamte kuangalia picha nikazikuta. Akasema sasa hapo itakuwa labda Lukamba naye ameamua kumtania tu mama. So unajua siku moja moja sio mbaya kutaniana na mama vitu kama vile. Lakini pia Mama Dangote huwa wanapenda sana utani na hawa vijana kina Mbosso, Lukamba mwenyewe wanapenda sana kutaniana, wanapenda sana kutaniana. Hapa akaja kusema Mama Dangote, akaja kumwambia kwamba hivi chizi kwa, asema kwamba chizi kwa mbali, Lukamba chizi kwa mbali na kuona na ulivyojirekodi. Lukamba akaja kumwambia kwamba hivi nashangaa sana ise, ninashangaa sana mama kwa sababu anasemaje hapo, ninashangaa sana mama, nashangaa sana kwa sababu Uncle Shamte simuoni sasa hivi kaelekea zake Zanzibar. Sasa hivi Uncle Shamte haonekani. Of course unajua ukianza kujiuliza na mara mbili mbili, ukienda mbele kurudi nyuma, Uncle Shamte sasa hivi haonekani kabisa karibu na hii familia tena. Yaani kuonekana mara kwa mara yuko na Mama Dangote vitu kama vile. Unaanza kujiuliza kuna nini ambacho kinaendelea nyuma carpet sasa ambayo sisi hatuijui. Umeona? Kwa sababu sasa hivi hatuoni yale mahaba yalikuwepo zamani, mara yuko hivi, mara yuko vile, tunaona mapicha picha kama yote. Siku hizi hatuioni. Huenda ni kubadilisha system ya maisha. Sio kila wakati mnakuwa mmeambatana wote kila sehemu, mpo wote mnafanya hiyo, hapana. Inabidi sasa wakati mwingine vitu vingine mviache kama kawaida, mbadilishe system ya maisha. Mama Dangote akaja kusema kwamba yani wewe Lukamba ni chizi kwa kweli. Mama Dangote sema su ni amwage yote. Sasa kwamba hivi wewe Lukamba una akili kweli? Mama Dangote akacheka. Haya bana, alafu wewe ni chizi mkubwa fala wewe. Mama Dangote akacheka. Ni watu ambao wanataniana sana, lakini ilikuwa ni maneno ambayo alikuwa anaandika Lukamba, anasema kwamba wameachana na Uncle Shamte ameamua kufuta picha, kila mtu ameanza maisha yake. Ni baada ya kutokea mgogoro hapa na pale, ikafikia hatua mama akachoka, akaamua kupiga chini kuachana naye. Alafu Mama Dangote ndo akamwambia kwamba wewe Lukamba ni chizi sana kwa kweli. Alafu akatena akaongeza ujumbe mwingine akasema kwamba alafu wewe ni chizi mkubwa fala wewe. Alafu akacheka. Ni utani wa hapa na pale, lakini akashafikisha ujumbe na watu walivyo wanavyopenda kuamini vitu. Lukamba kaongea mtu ambaye ni wa familia, ni mtu ambaye yuko WCB. Alafu ukiongea maneno kama hayo, alafu kuna tetesi za hivyo, watu wanaamini moja kwa moja hata kama ni uongo. Kasema na Lukamba kabisa ka confirm, maana yake wameshaachana vitu kama vile. Lakini hiyo yote pia inawezekana kuachana au kutokuachana, kwa sababu Ni sehemu tu ya maisha inatokea, watu wanaachana, yaani haijalishi ni star au nani, wameachana wakina Bill Gates wameachana wake zao, alafu ashinde Mama Dangote na Uncle Shamte. Kwa hiyo inatokea tu wanaachana na maisha mengine yanaendelea. Hivyo vitu vinawezekana kabisa. Kwa hiyo sishangai hata kama nikisikia Mama Dangote kaachana na Uncle Shamte. Ni sehemu ya maisha. Unapoingia kwenye mahusiano uwe na kitu kama hicho ambacho unakijenga kichwani kwamba one day inaweza katokea sababu ambayo itakuwa nje ya uwezo wangu kuicontrol, nitaachana na huyu mwanamke, au one day kitatokea kina hiki, nitaachana na huyu mwanaume. Unajua zile. Kwa hiyo lazima hivyo vitu viwepo, japokuwa sio vizuri pia kuachana na mtu ambaye upo naye ni soulmate wako, yani mtu ambaye ni nafsi yako moja, mnaishi vizuri, mnafanya nini, alafu mkaachana naye, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo jitahidi sana myajenge, kama ni kusuluhisha msuluhishe, migogoro ishe, lakini ikizidi kuwa too much, basi ukafanya maamuzi ya kusema kwamba mimi hapana, siwezi kuendelea kuwa na wewe. Uncle Shamte tetesi zipo nyingi sana toka zamani, ilikuwa si mwezi wangapi huko nyuma wanasema kwamba oh, mara sasa hivi kafukuzwa kwa Uncle Shamte, kwa Mama Dangote hivi ni nini. Baadaye Uncle Shamte pale muona anajibu anasema kwamba umenifukuza Mama Dangote ni nini vitu, wanakuwa wanataniana watu wakasema kwamba kumbe ni jokes tu hapa, hakuna aliyemfukuza. Na itokea kwa kina Mwijaku, Mwijaku aliweza kuleta hiyo taarifa, pia Sudi Brown akaongezea, wakaonekana kweli kuna kitu ambacho kinaendelea. Tena juzi hapa Mwijaku na Mange Kimambi kutuambia kwamba Uncle Shamte kambebesha mimba mfanyakazi wa Mama Dangote. Kwa hiyo tena naijumlisha nayo ya Lukamba, basi ndo kwanza ukweli unazidi kunoga na watu wataamini kweli kabisa watu asivi hawako sawa, kuna kitu ambacho kimeshatokea baina yao. Huyu hapa anasema kwamba Mama Dangote, hapo kwa Mama Dangote akaja kusema kwamba Mama Dangote, unampenda sana mwanao hapo kwa sababu hiyo video. Huyu anasema kwamba Lukamba akasema kwamba kinachoniuma yani ni ile picha ya kuslide Zanzibar, dawa ya anko ni kulogwa tu. Mama Dangote akaja akacheka sana. Anasema kwamba Lukamba akamwambia Mama Dangote, mume kakuacha mamangu, mume kakuacha mamangu, hauna ujanja. Mume kakuacha, hauna ujanja. Desma akaja kumwambia Lukamba kwema. Lukamba kwema lakini Lukamba unachokiongea huko kwema lakini pazima huko tuko vizuri. Maana umemwandama sana mamangwe. Unasema kwamba halafu Lukamba acha utani na mama na mametu basi. Unasema kwamba du, yani Lukamba bana wewe una akili kabisa. Mama Dangote akasema kwamba yani jamani sasa nitafanyaje mimi Lukamba kashaniacha hivyo mwanaume. Unasema kwamba mama, alafu Lukamba anakutania tu hata umchapi. Unasema kwamba Lukamba akamwambia kwamba hivi Esma alafu alivyo Yuda kaka, okay. Mama Dangote alafu Esma alivyo Yuda kakaa kimya, utafikiri ajui kinachoendelea. Unasema kwamba Lukamba anashangaa yeye na Juma Lokole hawaongei kabisa kwamba umeachwa na Uncle Shamte. Lukamba anaendelea kukazia na Mama Dangote akaja mwambia yani hata mimi nashangaa. Lukamba akamwambia kwamba hivi Esma usifanye hujui, usijifanye haujui kinachoendelea. Mama kaachwa na Uncle Shamte. Jokes za hapa na pale, sijui ni kweli, mimi sijui kiukweli, lakini hizo ni baadhi ya comments za watu na Lukamba kama mwandama Mama Dangote kwamba kaachwa na Uncle Shamte. Wewe sijui na maoni gani? Wewe comment kwa nao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.